إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Leo tunaendelea katika darsu thalithu kama tunavyoona hapo juu darsu thalithu, na pia ni alhiwaru thalithu Hamza. Alhiwaru thalithu Hamza ni mazungumzo ya tatu pia katika upande wa Hamza. Hapa tunaona ndugu wanne, kuna ndugu wanne hapa, kuna watu wanne ambao tunaona hapa, na mmoja katika hawa anaitwa ni Badru Ahmad na mwingine anaitwa Badrun, na kuna mazungumzo anasema, yasikilize mazungumzo. Assalamu alaikum, salamu ziwe juu yenu. Badru, wa alaikum salam, nanyi ziwe juu yenu salamu. Ahmad, hadha akhi, huyu ni ndugu yangu au huyu ni kaka yangu. Huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Badrun, ahlan wa sahlan, karibu karibu. Ahmad, hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu. Huwa muhandisun, yeye ni muhandis au yeye ni fundi. Al-akhu, kaka. Ahlan wa sahlan, karibu karibu. Ahmad, maa salama, kwa heri. Maa salama, kwa heri. Neno maa salama ni neno la kuagana kama kusema kwa heri au uwe pamoja na amani kama tutakuli tafsiri, lakini maa salama ni neno la kuagana kwa maana kwa heri, kwa heri. Kwa Ahmad anatoa salamu, assalamu alaikum. Badru anasema alaikum salam. Ahmad anasema hadha akhi, huyu ni kaka yangu. Huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Badru anasema ahlan wa sahla, karibu karibu. Ahmad anasema hadha sadiqi huwa muhandisun, huyu ni rafiki yangu naye ni fundi. Al-akhu, kaka anasema ahlan wa sahlan, karibu karibu, anamkaribisha yule mgeni ambaye ni rafiki yake, ndugu yake. Ahmad anasema maa salama, kwa heri, na mwenzake anajibu maa salama, kwa heri. Hiyo ni hiwaru thalithu na hiwaru thalithu Hamza na hiwaru thalithu ba. Hapa tunakuta hawa waliokutana wanne ni wanawake. Wale wa mwanzo walikuwa ni wanaume, hawa ni wanawake. Hebu tuyasikilize mazungumzo yao, yatakuwa ni kati ya Nada na Huda, Nada na Huda, na kutakuwa na mgeni ambaye pia atazungumziwa hapo. Nada anasema assalamu alaikum, jibu linakuja Huda, wa alaikumussalam. Nada, hadhihi ukhti, huyu ni ndugu yangu wa kike au huyu ni dada yangu. Hiya tabibatun, yeye ni daktari. Hiya, yeye mwanamke, tabibatun ni daktari wa kike. Huda, ahlan wa sahlan, karibu karibu. Nada, hadhihi sadiqati, huyu ni rafiki yangu wa kike. Hiya talibatun, yeye ni mwanafunzi wa kike. Al-ukhtu, dada, anamkaribisha mgeni, anasema ahlan wa sahlan, karibu karibu. Nada, maa salama, kwa heri. Maa salama, kwa heri. Hebu tuangalie mifananisho. Mwanaume alisema assalamu alaikum na akajibiwa wa alaikum salam.
Na mwanamke pia atasema assalamu alaikum na atajibiwa wa alaikum salam. Mwanaume alisema hadha akhi, huyu ni ndugu yangu wa kiume au huyu ni kaka yangu. Mwanamke alisema hadhihi ukhti, huyu ni ndugu yangu wa kike au huyu ni dada yangu. Mwanaume alisema, aliposema hadha akhi, akasema huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Huwa yeye mwanaume, kwa mwanamke ikatumika hiya, yeye. Kwa hiyo mazingatio ni mabadiliko ya huwa na hiya. Huwa inatumika kwa kusema yeye mwanaume, na mwanamke tunasema hiya. Hiya tabibatun. Majibu ya au kauli ya kukaribisha ni ahlan wa sahlan, ambayo inatolewa mwanaume atasema hivyo hivyo na mwanamke atasema hivyo hivyo. Lakini kuna hadhihi sadiqi aliyosema mwanaume, hadha sadiqi, hadha sadiqi, huyu ni rafiki yangu wa kiume. Huwa muhandisun, yeye ni muhandisi au ni fundi. Lakini pale mahala pa kusema hadha sadiqi kwa mwanamke na kwa hadhihi sadiqati, hadhihi sadiqati, ihe, huyu ni rafiki yangu, lakini huyu rafiki mwenyewe ni mwanamke. Huwa mwanaume alisema huwa, huku nasema hiya, hiya talibatun, yeye huyo mwanamke ni mwalimu, ni mwanafunzi. Kule alisema hiya, huwa, huwa yeye mwanaume, tabibun ni daktari, dhani ilikuwa ni tabibu, hapana, mudarrisun, huwa mudarrisun, yeye ni mwalimu. Na hapa anasema ahlan wa sahlan, karibu karibu, maa salama, maa salama. Hapo hakuna tofauti kwa maneno haya ya kuaga, maa salama, maa salama. Na hiyo ndio darsu ya tatu, hamza, ambapo tumeona hamza pamoja na ba katika ni darsu thalithu, lakini alhiwaru thalithu hamza wa ba. Na hapa chini tunaona anatuonyesha sasa katika anaita wahdatu alawal, adarsu thalithu, kuna almufradatu alard. Sasa ile ni ile kuchambua kitu kimoja kimoja. Mudarrisun ni mwalimu, talibatun mwanafunzi wa kike, tabibatun daktari wa kike, muhandisun ni muhandisi au fundi. Na tukianza tena hapa mwanzo mstari wa pili, akhun kaka, ukhtun dada, sadiqun rafiki, sadiqatun rafiki wa kike. Hadha huyu mwanaume, hadhihi huyu mwanamke, huwa yeye mwanaume, hiya yeye mwanamke. Mudarrisun mwalimu. Hapa pana, hapa kuna maswali tadrib, majaribio. Nasema sil baina alkalimati, unganisha baina ya maneno wa surati na picha, almunasibati zenye kunasibiana. Kwa hiyo inshallah hii ni kazi ya mwanafunzi, ataangalia hizo picha, atanasibisha baina ya picha na maneno, anasibisha baina ya picha na maneno. Naam, inshallah hiyo ndio darsa ya tatu, na Allah akipenda tutaangalia katika darsa ya nne. Usisahau kucomment, kusubscribe na kulike chaneli yetu ya Dr. Abu Awadh SUNNAAH & HERBALS. Lakini Pia kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp kwa kujifunza lugha ya Kiarabu, au pia grupu yetu ya WhatsApp ya masuala ya kitabibu ambayo inaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members. Tunakushauri pia kuingia katika chaneli yetu ya WhatsApp ukasikilize na kutizama darsa mbalimbali zikiwemo hizi za lugha ya Kiarabu. Pia kuna darsa za mawaidha na vitabu mbalimbali ambazo nimezitoa. Kwa upande wa kitabibu, kituo chetu kipo Unguja, Mtoni, mwisho wa daraja, njia ya kuelekea Bububu Zanzibar. Lakini Dar es Salaam pia tunapatikana Ilala pamoja na Mbagala, ambapo tunakaribia pia kuweka kituo chetu. Karibu sana, na unaweza pia kuwasiliana nasi kutoa ushauri na kutaka kuungwa katika grupu zetu, iwe hii grupu ya tiba au grupu ya lugha kama hii ambayo tunaenda nayo. Utatumia 0784 32 35 12, lakini pia utatumia 0774 32 35 12, na pia utatumia 0712 32 35 12. Fuatana nasi katika kujifunza lugha hii, lugha ya mtume wetu, lugha ya kitabu chetu, lugha ya dini yetu. Jifunze hatua kwa hatua, kidogo kidogo, na tutafika insha Allah. Wal afwa minkum.